Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliyo hai. Watazamaji mnanitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo tena Mungu amenipa ujumbe nifikishie au niwafikishie wachungaji, manabii, walimu na mabishop. Mungu aliniambia ya kwamba niwafikishie ujumbe ya kwamba mtubu dhambi zenu. Mungu ameniambia ya kwamba msipotubu mnapoelekea ni pabaya sana, mtateswa sana. Mungu ameniambia ya kwamba muhesabu roho za watu mko mnapotosha. Wewe ni nabii, wewe ni mwalimu, wewe ni mchungaji, wewe ni bishop. Ameniambia nifikishe ujumbe kwenu, muhesabu roho za watu zinazowafuata ninyi, roho za watu mnazopotosha. Ameniambia mpige mahesabu mahali mlipo, mnajua mnayoyafanya. Mungu ameniambia wanaotenda dhambi ni hao wanajiita wachungaji, ni hao manabii, ni hao mabishop. Ameniambia wengi wanaitwa majina hayo, hawana hofu ya Mungu, hawana upendo ndani mwao, hawana hofu ndani mwao, hofu ya Mungu, hawana upendo ndani mwao, lakini wanafundisha. Ameniambia ya kwamba wanataja neno lake, lakini hawalitii neno lake. Wanamsema yeye, lakini hawamtii. Wanamtangaza yeye, lakini hawamwamini. Ameniambia kwamba mchunguze nafsi zenu, mchunguze mnayoyafanya. Kuna watu wengi wamejiwekea kwamba dhambi ni dhambi. Neno la Mungu linasema ya kwamba kila mtu atalipwa na kulingana na yale aliyopanda. Atavuna kulingana na yale aliyopanda. Hata kuteseka, utateswa kulingana na makosa na dhambi ulizofanya. Wasikudanganye eti makosa ni makosa. Ndio maana unaona wachungaji wengi ni waongo, hawajali. Wachawi ni wengi, hawajali eti kosa ni kosa. Ukiangalia changamoto nazopitia mimi sio changamoto nazopitia mwingine. Ukiangalia nguvu nilizonazo mimi sio nguvu za mtu mwingine alizonazo. Kama unajua vinavyozidiana, hata kuteswa vitazidiana, mateso atazidiana. Sasa kuna muda alikuwa ananiambia huo ujumbe, kuna mahali amenionyesha sasa jinsi watakavyoteswa, jinsi watakavyounguzwa. Na waomba mtubu kuanzia leo. Na waomba mkaribie Mungu aliye juu mbinguni. Msiweke tamaa, tamaa za pesa, tamaa ya vyeo. Mheshimiwe. Bora wanadamu akuchukie, lakini Mungu aliye juu mbinguni aliyekuumba akupende. Mimi bora nichukiwe na binadamu, bora nitengwe na binadamu, lakini nisitengwe na Mungu aliye juu mbinguni. Mungu aliye juu mbinguni asinichukie. Ameniambia nifikishe ujumbe kwenu. Amesema wachungaji, manabii, walimu na mabishop ndio wanatenda dhambi sana, ndio wanafanya dhambi sana. Wamejaa na dhambi, wamejaa na mabaya.
Na wanayajua. Ameniambia wanayajua wanayoyafanya. Amenipatia maandiko, nataka niwapatie. Sitayasoma maandiko. Ameniambia mchungaji yoyote, nabii yoyote, bishop yoyote, mwalimu yoyote achukue hayo maandiko, achukue Biblia aisome. Amenipatia mstari wa kwanza Yoeli. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Akanipatia mstari mwingine wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 10. Akanipatia mstari wa mwisho sasa, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Ameniambia mjirekebishe, mwanze kutubu. Kama siyo hivyo, mbele yenu ni pabaya sana, mtaangamia vibaya. Wewe mwalimu, wewe mchungaji, wewe nabii, wewe bishop, ndiyo wanakuheshimu. Uhesabu mioyo ya watu itakayokufuata wewe. Wale wote unaowadanganya, unaowapotosha, wale wote unaowadanganya, unaowapotosha, utayalipwa. Na utalipwa kwa kuteswa. Utayalipwa kwa kuteswa sana. Muyakumbuke maneno haya nimefikisha kwenu. Haya ndio nilikuwa nao, Mungu amenituma na nimeyafikisha kwa mtu yoyote ameyasikiliza na kujirekebisha, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.